Binadamu tunatofautiana sana. Ndio wewe ukawa mweupe na yule mwingine akawa mweusi. Tofauti hizi haziishii kwenye ngozi pekee, zinafika mpaka moyoni, rohoni na huko unapopajua wewe mwenyewe. Ndiyo maana kuna watu hugoma kuhama makazi yao hata mkoa mzima ukihama. Na wengine ni hawa wanaohama kiasi kwamba kinachobaki nyuma yao ni vumbi, sauti za ajabu na mengine mengi. Mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa. Mji wa Qingbashi ni mji unaopatikana huko China, ukanda wa magharibi mwa China. Ni mji una uwezo wa kubeba raia zaidi ya 1500. Serikali ya China ilijenga mji huu mahususi kwa ajili ya raia wake na kutarajia kukuza shughuli ya uchumi ndani ya mji huu. Mji huu uliwekewa vyumba zilizopangwa kwa mtindo wa kisasa, sehemu za michezo, masoko, viwanja vya wazi na vyote hivi vilitarajiwa kutumika na raia waliokuwa wakitarajia kuishi hapo. Badala yake, kutokana na sababu zilizojulikana za kinagaubaga, hakuna aliyeweza kuishi au kuhamia mji huu hadi leo hii. Mpaka hivi karibuni inasemekana ni 2% tu ndiyo inatumika kama makazi. Cha ajabu zaidi, huduma kama taa za barabarani zinafanya kazi kwa kikawaida sana. Mabasi mengi ya abiria yanakatiza kila sehemu ya maeneo hayo, na inapofika usiku mji huo unafanyiwa usafi kila sehemu za barabara. Kwa nini usafi unafanyika usiku? Na ni nani anafanya usafi huo? Hakuna anayejua. Ndiyo sababu mji huo ukapewa jina la Ghost Town au mji wa mizimu. Katika mji mdogo wa Lea nchini Norway, kuna hospitali moja ilikuwa ikitumika kuwatibu wagonjwa wa akili. Hospitali hiyo ilifanya kazi kwa muda wa takriban miaka 30 na ilipofika mwaka 1986, sehemu 4 kati ya sehemu 12 ziliwachwa kutumika na kuachwa na kila kitu chake ndani bila kuwa na sababu maalum. Maswali yaliyopo midomoni mwa watu ni kwamba kwa nini kati ya sehemu yote sehemu 4 hazitumiki tena ghafla bila kuwa na sababu maalum? Kwa kuwa hospitali hiyo ilikuwa kubwa sana na sehemu zile hazikuwa zinafanyiwa ukarabati wowote, hivyo ilianza kuharibika na vitu vyake vya ndani kuanza kutoa harufu. Huko Ujerumani, wakati wa vita ya pili ya kidunia, wanajeshi walivamia kijiji kimoja na kuua watu wapatao 642. Baada ya vita kuisha, serikali iliamua kijiji hiki kibaki kama kumbukumbu na kujenga kijiji kingine karibu kwa ajili ya makazi ya watu. Wenyeji wanadai kijiji hiki kinapata watalii wengi sana mida ya mchana, lakini kamwe hakuna anayedhubutu kutembelea kijiji hiki mida ya usiku, kwani wanaogopa kukutana na mizimu ya watu inayopatikana ndani ya kijiji hiki. Mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa, The Globe Documentary.
The Globe Documentary.